Mji wa Amani. Na hii ni sehemu ya 11. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Mogi Shine. Unaweza ukawasiliana naye kupitia nambari ya 0621 30 24 36. Msimulizi ni mimi Anko J underscore pale Instagram. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza ukawasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Mwendelezo YouTube channel Simulizi Mix kwa haraka zaidi ndani ya Android application S-Mix app inayopatikana Google Play Store. Tulipoishia katika sehemu iliyopita, Hairati ikabidi atoke huku analia. Akaamua arudi mahali anakokaa Zesha ili ampikie chakula amletee. Hairati akiwa barabarani ndipo kuna gari ilikuwa inamfuatilia kwa nyuma na watu wakawa wanaambiana, ndio yule pale, tusubiri akikata kona ile pale tukambane hapo hapo tumalize kazi. Moja ya watu ambao walikuwemo kwenye gari hiyo akawapigia simu, naye akaipokea. Boss Doris, huyu binti mwenyewe ndio tumemwona, tunamfukuzia.
Okay, sikilizeni. Fanyeni kama nilivyowaambia, upesi kwa haraka. Angalieni huyo binti. Analindwa na Mogi, mtoto wa Tajiri Hamis, pamoja na mtoto wa Ramadhani. Baba zao wana pesa, na ikitokea bahati mbaya mmekamatwa, mjue mtafia gerezani. Sitakuwa na ujanja, maana hao watu wana pesa kuzidi hata mimi.
Ondoa shaka Boss Doris. Kweli bwana. Hairati alivyofika kwenye kona, alishangaa gari inapiga breki, milango ikafunguliwa. Bila shaka kuna mtu akawahi na kumkamata. Hairati akaingizwa ndani ya hilo gari, wakamfunika na kitambaa mdomoni. Ile wanamuingiza kwenye gari, walishangaa gari yao inazungukwa na magari zaidi ya 10. Wakashuka watu wa kazi wakiwa wamevaa suti nyeusi. Wale waliomteka Hairati wakaanza kujiuliza hawa watu ni akina nani. Akashuka Mogi akiwa hana shaka kabisa, ana walinzi zaidi ya 40. Maana baba yake anayo pesa, hivyo anaringa nazo bwana. Alifika akakaa kwenye gari ya wale watu waliokuwa wamemteka Hairati, kisha akawa anabonyeza simu yake, wala hana shida unaambiwa. Mogi akapiga kidole, walinzi wakaisogelea gari ya watekaji. Akaamuru gari inyanyuliwe juu, kisha wale jamaa kuona vile kwanza wakamwachia Hairati, wakanyosha mikono juu kujisalimisha. Mogi wala hakuwa na ugomvi na mtu. Walivyoona wamemwachia Hairati, basi akamfuata akamshika mkono, kisha wakamuingiza kwenye gari. Akapiga kidole, yani mambo yake anafanya kimya kimya. Walinzi wake wakaingia kwenye gari, kisha wakaruhusu magari yaondoke. Vingunguti watu walijaa na kushangaa kuona jeuri ya pesa ikifanyika mchana kweupe. Wale watu waliotumwa na Dorisi wakawa wanatetemeka. Ikabidi wampigie simu bosi wao Dorisi na kumwambia tumefeli dili. Dorisi akaipokea simu na kuuliza, mission tayari? Taarifa alizopewa Dorisi ni kwamba tumeshindwa, mtoto wa Hamisi amekuja na walinzi zaidi ya 40. Dorisi hakutaka kuongea, akaitupa simu mbali. Naam, tukirudi upande wa Hairati.
Unanipeleka wapi? Nataka nikampikie dadangu, yuko hospitali.
Hivi Hairati, wewe twende. Na usiogope, kila kitu kiko sawa. Alimpeleka hadi anapokaa yeye, akamwingiza ndani na kumwambia, nifate. Hairati alimfuata Mogi. Alishangaa anapelekwa kwenye chumba kikubwa kweli kweli, na katikati alikuwepo baba yake na Mudi. Hairati alishtuka na kumuuliza kwa nini umemkamata? Hairati, huyu mtu tatizo lake ni moja, anasumbuliwa na pombe. Yeye maisha yake anapenda pombe.
Kwa hiyo Unataka kumfanyaje? Mbona sielewi?
Kama nilivyokuahidi, nitakulinda na kukufanya ufurahi. Basi huyu nimemkamata na amenieleza mengi sana. Nenda ukaongee naye. Mogi akamwachia Hairati aongee na baba yake Mudi, ambaye ndiye mtu aliyemuulia mama yake. Baba Mudi kwanza alimwangalia Hairati kisha akamwambia, asante, umeniokoa mara mbili. Umeniokoa na baba yako. Umeniokoa na baba yako hajafanikiwa kuniua. Ni kweli mimi ni mjinga. Nanunuliwa kwa pombe ili nikafanye mauaji. Mimi nilimchoma mamako kisu, nikapelekea kufa kisa pombe. Mimi ndiye nimemwomba Mogi baada ya kunikamata, nilimwomba nizungumze na wewe. Nina swali, je, unampenda mwanangu Mudi?
Ndiyo, nampenda na ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Mudi anataka kuoe. Na mimi nikamuuliza utamuoaje binti ambaye mkono wangu ulihusika kumuua mama yake? Mudi mwanangu akaniambia wewe upo tayari kuolewa na mwanangu. Hairati akatikisa kichwa na kusema,
Mimi mtoto wako namchukulia kama kakaangu. Nimekuwa naye toka utotoni na siwezi nikaoana naye.
Nenda. Ila bado mimi nitakuwa adui yako. Ukitaka uadui uishe, kubali uolewe na mwanangu. Hairati akatoka kwenye hiko chumba akiwa amechoka kweli kweli. Kweli alimkumbuka Mudi ni mtu aliyemsaidia mambo mengi. Itakuwaje kama atamwambia hawezi kuolewa naye? Ilikuwa ni swali gumu sana. Hairati alienda mpaka sebuleni, akamkuta Mogi anaangalia movie. Mogi akamwona Hairati na kumuuliza, mbona umenyong'onyea namna hii?
Mogi, naomba unirudishe hospitalini. Nataka nikamwangalie dada yangu.
Mogi wala hakukataa, alimtoa Hairati kisha akamuingiza kwenye gari ili ampeleke hospitali. Wakiwa ndani ya gari, Mogi naye akaamua kueleza jambo lake moyoni. Hairati, upo kwenye mahusiano na Malk?
Hapana.
Je, upo kwenye mahusiano na Mudi? Yule ambaye tumedundana naye ngumi?
Hapana.
Hairati,
Eh?
nataka kuanzisha mahusiano na wewe. Hili unalipokeaje? Hapo ndipo Hairati akakodoa macho na kujiuliza kwa nini mambo yanazidi kuwa magumu. Mogi alizidi kumwaga cheche. Hairati, ili dada yako apone, kubali kuwa na mimi. Nitafanya kila kitu. Hairati hakutoa jibu zaidi ya kukaa kimya. Mogi akamfikisha Hairati hospitali, akamkuta Malk amemsubiri. Ile Mogi anashuka kwenye gari, kwanza akatandikwa ngumi moja, kisha akaambiwa kaa mbali na huyu Hairati. Malk akamshika mkono Hairati, mara Mudi akatokea na kumpiga ngumi yeye. Akamwambia huyu Hairati ni wa kwangu, nimekuwa naye toka utotoni. Mogi naye akamfuata Mudi akamtandika ngumi. Akamwambia acha kuongea ujinga, achana na huyu binti kuliko mchukue wewe, bora Malk abaki naye. Wewe ndiye nayekutafuta, ingia kwenye gari nikupeleke kwa babako. Mudi ikabidi akubali apande gari apelekwe aliko baba yake. Wakiwa ndani ya gari wanatizamana kwa jicho kali kweli kweli. Malk walibaki na Hairati, ndipo Hairati alimwomba watoke nje ya hospitali ili waongee jambo. Hairati alivyoona wamebaki wawili, alimsogelea Mark na kumwambia,
Malk, japo nina matatizo mengi, ila nashindwa Nimeshindwa kuzizuia. Wewe ndiye mwanaume ninayempenda. Wala sipo kwenye magari yako wala makampuni yenu. Sijui kwa nini nakupenda.
Mtoto wa kike alimsogelea Mark, wakukutanisha ndimi zao na kuanza kubadilishana mate. Lo, yani hapa Hairati alifunguka na moyo wake. Wewe endelea kusema watoto wa kike hawatongozi, itakula kwako. Baada ya muda walimaliza, lakini Hairati alikuwa anatiririkwa na machozi.
Malk, naona umeona ajabu mimi kufanya hivi, ila ni kitu ambacho siwezi kukizuia kwako. Sijafanya hivi kwa sababu labda nina shida na pesa zenu. Hapana Malk, naomba ukae mbali na mimi hadi dadangu atakapopona ndo uwe karibu na mimi. Lakini jua tu ya kwamba nakupenda Malk.
Hairati aliongea yake ya moyoni kisha akataka kuondoka, lakini Malk alimshika mkono na kubaki wamekumbatiana. Muda huo Dorisi naye hakuwa mbali, alishuhudia kwa macho yake mawili wakibadilishana mate Hairati na Malk. Dorisi akajiuliza ni wapi amekosea? Amemkosa Mogi, amemkosa na Malk pia, yani kakosa kote kuwili. Dorisi akamwangalia Hairati na kujisemea, we binti lazima nikupoteze. Dorisi akaingia kwenye gari kisha akaondoka. Mark baada ya kukumbatiana kwa muda na Hairati waliachana. Ndipo Hairati alipoenda kumwangalia dada yake. Akiwa hapo ndipo aliposhangaa baba yake anaingia. Hairati alibaki kukodoa macho, akaita baba, lakini baba hakuitikia. Alienda moja kwa moja hadi kwa Zesha. Zesha alipomwona baba yake akaita baba. Mzee akaitikia naam mwanangu. Zesha alianza kutiririkwa na machozi.
Baba, toka ulivyoondoka baba, Hairati ananitesa. Baba, kila ninapopata mwanaume wa kunioa, Hairati ananiharibia baba.
Baba huyu akausikiliza uongo wa mwanaye Zesha, kisha akamkumbatia. Mwanangu, wewe ndiye ninayekuangalia sana kuliko hata Hairati. Wewe natumaini ni mchapakazi. Nilikuwa naogopa kuja kukutembelea mwanangu, sababu ya uchafu aliyokuwa anaufanya Hairati. Naletewa habari anachukua wanaume wa watu.
Ndiyo baba, Hairati ndo tabia yake.
Wakati huo Hairati alikuwa amesimama mlangoni, alimtizama baba yake na dadake Zesha na kufanya machozi ya mdondoke Hairati. Alivyokuwa mdogo baba yake alikuwa anamtenga na kuwa karibu na Zesha. Hata Zesha alifanya kosa, baba huwa hamgombezi, ila akifanya Hairati baba alikuwa anamgombeza na kumpiga juu. Hairati akakumbuka alivyokuwa mdogo, alilazimika kumfulia dada yake nguo huku dada akiwa amelala, akimaliza anapika, lakini dada alikuwa hapikagi hadi sasa Zesha hajui kupika. Hairati akaona asiwanyime uhuru wa kuzungumza. Hairati akatoka nje ya hospitali, lakini alikuwa analia Hairati. Kwa nini dada yake na baba yake wanamchukia? Hairati akawa anadondosha machozi, maskini ya Mungu. Alianza kujiongelesha huku machozi yakimtoka.
Natamani familia yetu ingelikuwa na upendo. Natamani mji wetu ungelikuwa na amani. Lini mji utakuwa na amani?
Wakati Hairati analia, huku baba Zesha na mtoto wake Zesha walizidi kuongea. Zesha, Zesha mwanangu, najua unaumwa, ila hatutaki uendelee kukaa hapa. Ukiendelea kukaa hapa ndani gharama zitaongezeka sana mwanangu. Mimi babako sina mahali pa kukaa, ila nimepata kazi ya ulinzi Kariakoo.
Nitakuwa naenda kulinda usiku, alafu mchana nakuja kushinda na wewe mwanangu, sawa? Sawa baba, alijibu Zesha. Basi maongezi yaliendelea. Baba mtu akamsogelea mwanae Zesha na kumnongoneza kitu. Zesha, mimi baba yako sina hela. Hivyo hela ya kukomboa hospitali nimemuuza mdogo wako Hairati. Ataenda kutumikishwa na Wahindi. Ndio nimewauzia. Na hivi tunavyoongea sasa hivi atachukuliwa. Baba, huyu mbwa umemuuza shilingi ngapi? Nimemuuza 800,000. Na kwa sasa naenda kulipa gharama za matibabu yako. Zesha alitabasamu na kujisemea moyoni, Hairati, nitapona na nitakuonesha mimi ni nani. Basi bwana, baba akatoka na kwenda kulipia gharama za binti yake Zesha. Zesha alitabasamu na kujisemea, Hairati, nitapona na nitakuonyesha mimi ni nani. Basi baba yake Zesha akatoka na kwenda kulipia gharama za binti yake Zesha. Alivyomaliza aliita gari na kumnyanyua Zesha kisha akamuingiza kwenye gari. Zesha hawezi hata kutembea na tumboni amefanywa upasuaji. Daktari bado hakumweleza kama paralyze na hatoweza kutembea. Basi bwana, Zesha alipoingizwa kwenye gari, Hairati aliona ilibidi aingie naye ili akamuuguze dada yake. Ili anagusa mlango, Zesha akamwambia, leo ndio mara yako ya mwisho kuniona, nenda katumikishwe huko. Akamtemea na mate usoni, maana kwa sasa hawezi kumpiga, ana hali mbaya. Baba yake aliwaita Wahindi ambao walimnunua Hairati ili akatumikishwe. Jamani, binti mwenyewe ndio huyu hapo, mchapa kazi kweli kweli, mchukueni. Basi bwana, Mhindi akauliza, huyu mbona zuri sana, atafanya kazi ya huduma wanaume kwa Hindi? Mhindi huyo alipouliza hivyo, kisha wakamshika mkono Hairati na kumwambia twende. Hairati akauliza, baba, hawa Wahindi wananipeleka wapi? Wahindi wakaona Hairati ataanza kuleta usumbufu. Walichukua kitambaa chenye sumu ya kumlewesha, walimfunika nacho puani. Baada ya dakika mbili Hairati akalegea, wakamchukua na kumwingiza kwenye gari yao, kisha wakaondoka. Baba alitazama gari iliyomchukua binti yake waliyemuuza. Baba machozi alimrengarenga, lakini Zesha akaita baba, twende, unamwangalia Hairati ana msaada gani kwako zaidi ya hasara? Njoo kaa karibu yangu baba. Baba akaingia kwenye gari, akakaa na binti yake Zesha. Zesha akaanza kumweleza baba yake, baba, kwa sasa usikae nami mbali. Mimi mwanao ninayo bahati ya kupata wanaume wenye hela, ila Hairati huwa ananiharibia kila kitu. Kwa kuwa ushamuuza, basi utapata mkwe mwenye pesa sana baba. Upande wa Mogi alikompeleka Mudi, aliwakutanisha na baba yake. Wewe sikia, mimi sijamteka babako, na sijamteka babako kwa ubaya. Nimemleta kwenye nyumba yangu akae atulie hadi hamu yake ya pombe itakapomwisha. Mudi akamgeukia Mogi na kumshika shati na kumuuliza, unataka kumfanya nini babangu? Mogi alishika mikono ya Mogi kisha akamsukumiza kwenye sofa. Wewe, hebu kaa tulia, acha hasira zako. Ni kweli nimefanya hivi kwa sababu huyu babako anatumiwa na watu ili amue rafiki yako wa muda mrefu Hairati. Hairati huyo huyo hataki babako aguswe na babake. Wakati mama yake Hairati aliuliwa na babako, hivi Hairati mnamchukuliaje? Mtu mmemuua mamake na bado anajitolea kumzuia babako asiuliwe. Rafiki yako hataki ukose malezi ya baba hata ni mlevi kiasi gani, sababu anajua uchungu wa kumkosa mzazi mmoja. Mogi aliongea kwa nguvu hadi Mudi akakaa kimya. Kaa na babako, hakikisha anakwenda unaenda naye, maana babako anapewa kazi za kuua familia kina Hairati.
Je, uko tayari Hairati auliwe? Hapana. Mudi alijibu hapana. Sikia, kamchunge babako asifanye mauaji. Kama binti ambaye aliuliwa mama yake amemsamehe babako na wala hana kinyongo naye, wewe utashindwaje kumzuia babako? Utashindwaje kumzuia babako anafanya uhalifu kwa sababu ya kununuliwa pombe? Yalikuwa ni maongezi ya Mogi na Mudi. Baba yake na Mudi aliyasikia na kuona anachokifanya si sahihi. Alianza kutiririkwa na machozi babake Mudi na kukumbuka Hairati alimwokoa mara mbili na anajua vizuri amemuua mama yake. Kweli baba yake Mudi akajiona hana akili. Kuanzia hapo akasema ataacha pombe. Hivi leo ni siku gani? Leo ni Ijumaa. Mudi, njoo. Njoo. Mudi akaenda alipoitwa na baba yake. Mwanangu, muda wa ibada umefika. Hebu nifungurieni. Mudi alibaki ameduaa, eti baba yake anataka kwenda kwenye muda wa ibada. Toka amezaliwa Mudi hadi kukua hajawahi kumsikia baba yake akisema anaenda kuswali. Leo imekuwaje? Mogi ilibidi amfungulie kamba yule mzee. Mudi, baba yako akiigusa familia Hairati, tutaonana wabaya. Wewe kijana, naomba pesa nikanunue kanzu. Sasa hivi ninawahi ibadani. Mogi alicheka, akadhani baba yake Mudi anaomba pesa awai kirabuni. Mogi kweli alimpatia 40,000. Baba yule akatoa shukrani, wakatoka mpaka dukani, akanunua kanzu. Wakati huo msikitini tayari azana ililia. Akamwambia mwanae, twende tukaswali. Mudi akiwa haamini kama baba yake anakwenda msikitini, akashangaa baba yake anaingia msikitini, wakaswali. Walivyomaliza hakutoka, akasema nasubiri hadi saa 10 aswali tena. Tukirudi Kariakoo, bibie Hairati alifikishwa na Wahindi ambao wamemnunua. Akazinduka. Hairati akakuta nyumba kubwa, alivyoitazama sebule aliona mama mnene amekaa anasinzia. Hairati akapikicha macho yake na kujiuliza hapa ndiyo wapi? Mbona sielewi? Ghafla alitokea kijana alijazia kifua na hajavaa hata vesti. Yule kijana akasema, "Oh, mrembo umekuwa." Kumbe Hairati bwana kauzwa.
Kaka, shikamoo, samahani, hapa ni wapi?
Yule kijana akasema, "Oh, mrembo, umeamka?"
Shikamoo. Samahani, hapa niko wapi? Na dadangu yuko wapi?
Mbona unauliza maswali haraka haraka? Tulia. Upo sehemu husika. Hairati akiwa bado hajajibiwa, ndipo akaona binti mdogo kabisa mwenye umri wa miaka isiyozidi 5 anashuka kwenye ngazi huku macho yamejaa machozi. Hairati alivyomtizama, aliona kwenye kichwa chake pana jeraha kubwa na bichi, damu imegandiana kwenye uso pamoja na nywele. Hairati aliogopa. Mbona unaogopa vitu vya kawaida wewe? Recho, njoo hapa. Kale kabinti Karecho kakaenda kwa yule jamaa. Yule kijana bila uoga alirusha kofi akampiga Recho wa watu, akadondokea kwenye kukuta. Puhu. Nilisikia sauti yako ikitoka kwenye mdomo wako. Nakata huo ulimi, pumbavu. Hairati alishangaa yale matukio. Yule Recho akajikaza ili asilie. Yule kijana akamwambia, nilitoa pesa zangu nikampa babako, unaleta ujinga na kuchinja mimi. Uwe mrembo, nifuate juu ukahudumie wenyeji kwanza, tuone kama unafaa.
Niko wapi?
Nimekwambia nifuate juu. Sipendagi maswali mimi. Kipindi hicho jamaa anaongea hivyo, alimzabua na kibao Hairati. Hairati ilibidi anyamaze na kukaa kimya. Alimfuata yule mkaka, alipanda mpaka gorofa ya juu. Ndipo alipokuta wanaume wa Kihindi wakifanya mazoezi. Hairati alivyotizama chini, aliona pana michirizi ya damu. Hairati akaanza kumwomba Mungu, maana ameingizwa kwenye jumba la mauaji. Hairati akashangaa anavutwa mikono, kisha akapakatwa na mwanaume. Hairati akataka kujitoa, akashangaa blauzia yake inachanwa na wala hakuvaa brazia, maskini ya Mungu. Akasikia vicheko vya wanaume wa Kihindi wakiongea kwa lugha ya Kihindi ambayo Hairati aliamini kabisa hawa jamaa hawajui Kiswahili. Hairati akawaambia, niachieni. Mwanaume mmoja anajua Kiswahili akamwambia, wewe hapa tunafanya chap chap, baba ajaja kukupeleka sehemu nyingine. Hairati alibaki amekodoa macho. Alipigwa kofi moja. Hairati akajizungusha na kudondokea kwenye ngazi, akaanza kubiringita kutoka juu mpaka chini. Hairati akawa anatokwa na damu puani pamoja na mdomoni. Alikoenda kudondokea ni kwa yule mwanamke bonge. Mwanamke alikuwa ni mnene, akainuka na kumwambia, binti, kwa usalama wa maisha yako wasikilize kila wanachokwambia. Ukibisha wanakuumiza. Alafu kama hujui umeuzwa, na hapa unasubiriwa kupandishiwa boti. Usiku mtaenda kudandia meli katikati ya bahari, unaenda kufanya kazi India.
Ni nani kaniuza?
Baba yako amekuuza. Amesema mtoto wake kipenzi yupo hospitali, hana hela ya kulipa. Hivyo amekuuza, unaenda kufanya kazi miaka 8. Ukishafanya kazi hiyo, miaka ikiisha, utachagua moja, wakuuze tena kwa mtu mwingine ama wakupakie wakutupe baharini. Hairati akagusa damu yake ambayo inatoka mdomoni.
Dada, kama umetoka hospitali, basi najisikia furaha kweli kweli. Najua kwa sasa itakuwa ngumu kuonana na wewe. Hakikisha unakuwa karibu na baba. Dadangu, usisahau kwenda kwenye kaburi la mama na kumwambia mwanao nipo salama. Nafurahi kukuona uko huru. Dadangu, jitahidi kula ili upone mapema.
Zilikuwa ni dua ambazo Hairati alikuwa akimwombea dada yake. Yule mwanamke bonge akamwambia Hairati, nataka kwenda juu kuwahudumia hao wanaume, nibebe hadi juu. Hairati akamtazama yule mwanamke bonge, ni mkubwa na ana uzito kama 120. Kwa kuwa ashaambiwa dada yake ashatoka hospitali kwa ajili yake, basi Hairati aliridhia, akaridhia, akainamisha mgongo, bonge akapanda. Bonge alimwegemea kidogo Hairati, Hairati akaenda chini, maskini ya Mungu. Damu zilikuwa zinamtoka mdomoni. Akajitonyesha kwenye ubavu mahali alikuwa laruriwa na kisu. Damu zikaanza kumtoka Hairati. Bonge akamwambia, huwezi kunibeba, kaa hapo usubiri safari ya India. Bonge likaanza kupandisha ngazi taratibu. Malk baada ya kumaliza kazi zake akaenda hospitali akamwone Hairati. Malk anafika anaambiwa Hairati asharuhusiwa na dada yake, washaenda nyumbani. Malk aliingia wodi ya Zesha akakuta kuna mtu mwingine. Basi Malk, basi bwana, akatoka hadi alikopanga Zesha. Ile anaingia alipishana na baba Zesha, mzee Salum, naye ametoka. Wakati huo jua lilishaanza kuzama. Malk akamkuta Nurati anapika hapo nje, akamsalimia pamoja na wapangaji wengine. Nurati, je, akina Hairati na dada yake nimewakuta?
Zesha ameletwa hapa na gari, na aliletwa na gari na baba yake, ila Hairati sikumuona kabisa.
Malk baada ya kuambiwa hivyo na Nurati, ilibidi aingie ndani ya ile nyumba.
Alimkuta Zesha ametandikiwa chini, maana hana kitanda wala godoro. Malk akasalimia kisha akauliza Hairati amekwenda wapi. Zesha licha ya kuumwa bado ana kiburi.
Malk, kwa sasa utabaki kwangu. Huna ujanja kwa sasa. Hata Mogi naye atabaki kwangu. Hebu chagua wewe. Unakuwa wangu au Mogi?
Wewe nisikilize. Unaugua kichaa ama ndio ugonjwa unaokupelekesha? Ndio unajikuta unaongea maneno. Nataka nijue wewe ni mzima?
Wewe nisikilize. Hairati wenu ambaye alikuwa anawapa kiburi hamwezi kumpata tena. Chagua moja. Unanioa, unioi, mdogo wako anioe.
Wewe nisikilize. Tena nisikilize kwa makini.
Sikusikilizi Malk, mimi naumwa. Tena wewe ndio usinipigie kelele.
Ah. Sasa nakuuliza kwa mara ya mwisho. Hairati mmempeleka wapi? Nataka jibu. Hairati mmempeleka wapi?
Siwezi kukujibu.
Malk akawaza, akaona Hairati hayuko katika mazingira salama. Akampigia simu mdogo wake Mogi ili ampe taarifa Hairati hajulikani aliko. Mogi akasikia simu inaita. Alivyotizama jina akaona ni kaka yake Malk. Akaitupa huko kwenye sofa, kisha akaondoka sebleni na kwenda chumbani. Malk akahangaika akapiga, lakini simu haikupokelewa. Mogi hapokeagi simu sababu wana ugomvi wao. Malk akaona isiwe tabu, akamtumia SMS kisha akaingia kwenye gari ili akamtafute Hairati. Aliwaza akahisi labda yuko kwa Dorisi sababu Dorisi anabifu naye. Mogi naye baada ya muda akarudi sebleni kuchukua simu, akakuta message ya kakake Malk. Akaifungua na kuisoma. Akakuta imeandikwa, Mogi, Hairati kapotea na hajulikani alipo. Mogi alihisi kuchanganyikiwa, akachukua koti, akabeba helmet, akachukua pikipiki moja kwa moja hadi kwa mama yao. Ile Mogi anafika tu kwa mama yake, akamkuta mama yake yuko nje. Mama, Hairati amekuja.
Hairati? Hairati wangu sijamuona. Kwani ameenda wapi?
Mama, Hairati amepotea. Na Mark amenipa huu ujumbe. Mama kusikia vile naye akachukua gari akaanza kumtafuta. Walihisi huenda yupo kwa Dorisi, lakini wanafika kwa Dorisi wanaambiwa Dorisi halali nyumbani, analala hotelini. Hoteli zake anazomiliki zipo 10. Kuna hoteli ya Bagamoyo, kuna hoteli ya Kunduchi, kuna hoteli ya Gongo la Mboto, kuna hoteli ya Sinza, yani hatujui anakaa wapi. Ndugu yangu, Mogi na Malk na mama yao wakajikuta wana kibarua kizito cha kumtafuta Hairati. Mogi ilibidi ampigie simu Mudi, akamuuliza baba yako yuko wapi? Akajibiwa yuko msikitini na hajaenda popote. Basi Mogi akampa taarifa za kupotea kwa Hairati. Watu wakaanza kumtafuta Hairati. Malk akatoa taarifa kwenye vituo vyote vya mabasi na daladala vichunguze, kuna binti anaitwa Hairati kapotea. Polisi ikabidi waende hadi kwa Zesha ili kumbana aseme wapi Hairati ameenda, yeye ndiye anayejua ukweli. Zesha alivyoona gari ya polisi inashuka kwake, alichukua sabuni, maana Zesha aishiwagi mbinu, akatafuna hiyo, kisha akaanza kutema mapovu, akachana shuka na kufanya mwili wake uonekanike sehemu kubwa alikofanyia upasuaji, na bado hajapona kidonda kibichi. Polisi wanafika kwa Zesha, kufungua wanakuta anatoa povu, shuka katupa kule. Askari wakapata hofu na kusema muwahisheni hospitali, amezidiwa. Ona anatoa mapovu mdomoni. Huyu ndiye atakayetueleza Hairati alipo. Zesha alipoona anabebwa, akajisemea moyoni, nitawazubaisha kwa siku 3, nitajifanya hadi bubu, kisha zitapita siku 3 Hairati atakuwa ashasafirishwa kwenda India. Kila mahali Hairati anasakwa haonekani.
Tayari ilishafika majira ya saa 2 za usiku. Hairati alikuwa amepandishwa kwenye ngalawa, safari ya kuelekea India, anapelekwa kati kati ya bahari ili wakadandie meli. Wanafanya vile kuepuka ukaguzi wa visa. Hairati alikuwa peke yake, maskini ya Mungu, amepakiwa kwenye mtumbwi na yupo na suruali tu na blauzia imechanwa. Kijana mmoja akajisemea, huyu anatakiwa apigwe na baridi la bahari, tukifika katikati tunambaka. Najua akiwa na baridi anakauka, atakuwa mtamu kweli kweli. Hairati amejikunyata, maskini ya Mungu, kafungwa mikono na miguu, yupo kifua wazi. Lakini kwenye ngalawa kuna wanaume watatu. Mmoja anamshikashika maziwa Hairati, wanazidi kuzama katikati ya bahari. Safari ya India hiyo, Hairati anasafirishwa. Je, nini kitaendelea? Msikilizaji, usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko J. Ndugu msikilizaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuipata simulizi hii ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, basi fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kuipata simulizi hii. Share kwa wingi ili na wengine wapate burudani na elimu kupitia mkasa huu. Bila kusahau, ndani ya SMix app unaipata kwa haraka zaidi. Usisahau kucomment.